Mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma Fahyvanny amezua gumzo sana leo kwenye mitandao zetu za kijamii. Naona tayari ameanza kujipatia mpaka wa chumba huko bwana. Mambo ndiyo mambo hizi hapa tulizokuwa tunazisubiri kwa vijana wetu. Mtoto amekuwa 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 tena, au vipi bwana? Sasa sio kesi, sijui nianzie wapi, lakini sio kesi, naanzia pale ambapo nilitakiwa kuanzia, au vipi bwana? Najua pia huenda umemisi na ni kitambo hujamuona kijana wetu, lakini kwa kuwa niaba na nimpongeze pia dada yetu Muna Love, nimpe pole pia kwa sababu ni dada yetu ambaye aliondokewaga na kijana wetu mpendwa miaka hiyo, lakini anaenjoy pia anapokutana na mtoto huyu hapa wa Rayvanny anaitwa Jaden, mtoto ambaye anamuunganisha vizuri baba yake pamoja na mama yake, amekuwa akipelekea wawili hao kukutana vizuri tu. Sasa hivi bwana, kijana wetu anazidi kuwa giant hivi. Giant ndo jitu fulani hivi heavy, Sawa, mimi nafikiri ni giant fulani, yani anakuwa mtu, sijui unanielewa hivi. Inawezekana pia leo umekutana sana na hizi picha za huyu mtoto ama videos zinapostiwa sana, ukawa unajiuliza kuna nini leo? Bana, ni mtoto ambaye watu wengi nimegundua walimiss kupitia mitandao za kijamii, lakini pia ni mtoto ambaye copyright kabisa ya babake mzazi Vanny Boy, yani ni HB moja hivyo kwenda kabisa. That's why pia nimesema naona kuna wachumba wameanza kujitokeza. Sema nini Fahyvanny? Sasa kuna namna hapa nitajitahidi kucheza hizi saidi zote mbili, kwa upande wa wale watu ambao hawajapendezewa na lifestyle ya huyu kijana na wale ambao mmependezewa na lifestyle ya huyu kijana. Najua nikizungumza juu ya dosari mapema tu ukimtizama Jaydan huyu hapa mtoto wa Rayvanny, kuna kitu utakuwa unanielewa au mpaka nizungumze. Dosari gani ambayo naizungumzia hii hapa? Ngoja twende sawa. Hawa ni wanangu ambao nitaanza na nyinyi ambao mmetoa lawama zenu. Yaani kijana mnampenda lakini mnasema Fahyvanny tunajua ni usasa, mtoto ni mtoto wa msanii, lakini kwa kumsuka nywele mtoto mdogo kama huyu wanatukosea hivi kweli hapa eh? Bana, unajua leo ni Jumapili fulani hivi, weekend safi tu, ambapo unajua umekaa zako sehemu una enjoy na TV yako hii hapa ya Hot Chamber baada ya kazi kibao za hapa na pale siku za katikati hapa, lakini leo unanisikiliza vizuri na tuchangizane kwenye hili hapa. Ningetamani kuona unaniandikia pia ujumbe wako moja kwa moja utanifikia hapa na mimi nitaufanyia kazi juu ya muonekano wa Jaydan mtoto wa Rayvanny, Vanny Boy. Kama wewe pia unaaminia na unamkubali vile ambavyo anaonekana, usisite kuniandikia ujumbe wako hapo chini sahihi hapa, na mimi pia nitaufanyia kazi. Muonekano wa Jaydan unaupa asilimia ngapi and lifestyle yake? Cha kwanza, watu wengi mmedauti sana kwenye muonekano wa nywele. Kama ningekuwa napigisha kura hapa, I think ningekwambia hapa kwamba imetoka ngapi kwa ngapi. Kwa watu ambao mmekubaliana, I think pia wengi nimeona ni balance sasa hapa kwamba wengi mmesifia kijana anakuwa vizuri muonekano na nini, lakini si vizuri kuanza kumsuka nywele mtoto wa kiume. Alafu kuna vitu vingine I think ni vizuri mtoto aje kufanya mwenyewe kwa akili zake timamu. Just imagine unamsuka nywele mtoto mdogo alafu baadaye anakuja kukua, kumbe ana dream ya kuwa pastor, mchungaji, akitizama zile picha zake za utotoni. How come? Inakuwa I make sense. Nafikiri hiyo ndio point ama comment moja kali ambayo nimeisoma kwa mwanangu anaitwa Juma Hussein. Yeye ameandika hivyo kwamba just imagine mtoto mdogo unamsuka nywele kama hivyo, then anakuwa baadaye kumbe ana dream ya kuwa ustazi au pastor na vitu kama hizo hapo. Utamjibu nini? Kwa sababu mitandao inatunza vitu. Ataona kama bi mkubwa ulikuwa unamfelisha sana. Lakini ukitizama kwa watu wengi pia wanamshauri Paula kwamba huu ndio wakati sasa wa kutuletea mwenzake huyu kijana, kwa sababu tayari amekuwa. Tatizo si kumleta mwenzake tu, tatizo watu wengi wanatamani huyu mwenzake amlete pamoja na mzazi mwenzake ambaye walishirikiana kumleta huyu Jaydan. Yaani Paula na Vanny Boy wapambanie tena kombe, waongeze chata namba 2, watete mtoto mwingine bwana, waache uzembe. Uzembe wabongo siwawezi. Sema nini hizo kesi fresh weekend hii hapa Jumapili fulani ya utulivu. Zungumza na mimi hapo down sahihi hapa. Unaweza kuniambia pia kutokana na lifestyle ya Jaydan, mtoto huyu hapa ambaye sasa hivi tunasubiri kuona kipaji chake pia. Babake anaupiga mwingi sana kwenye mziki, anaimba poa. So tunasubiri tuone pia kijana kama amejaliwa kile ambacho babake yuko nacho. Kama sio hivyo basi tutaona kama kuna mengine. Inawezekana pia hizi kusukasuka nywele wanatamani aanze kuimba kama babake. Unajua watoto wa kike hawa mama zao bwana, yani Hawa mama zao watoto hawa, yani sometimes huwa wanapenda sana kuwafanya watoto wao waonekane kama baba zao. Unajua, mfano Fayma anamkubali sana Rayvanny, hiyo wote tunafahamu. Kwa hiyo maybe akimsuka mtoto wake hivi anakuwa anafanana fanana na baba yake, ndio furaha yake pia. Saa tusizungumze sana bwana, akimtizama amesuka kama dingi, anakuwa na fresh tu, so kesi au vipi? Ni zao pia weekend fulani fresh, mi na enjoy pia. Sema nini, nitarudi tena, niko na mambo kibao pia kukujuza. Utaniandikia kile ambacho unafikiri kwako ni poa. See you next time.
Touch of Star.